Team CyprineTV Gusii Updates, once again, welcome to our channel. I'm super excited the support you've been giving us. It means a lot, a lot. May Almighty God bless you. And please, if you are watching this channel for the first time, don't forget to subscribe, like, comment, and share. To our returning subscribers, thank you so much. May Almighty God bless you. I don't know why today it's all sad news. And now, we have a sad news from Mombasa, whereby a KDF officer aliamua kwamba anaua mtoto, akaua na bibi, na yeye baadaye akajiua. This is something like zimekuwa zikihappen, hizi visanga zimekuwa zikihappen mara mingi sana. Si moja, si mbili, tumesikia mara mingi our officers wanaua mabibi zao na watoto ama wanaua familia zao. I saw some comments, people saying these people wengi wao wako na stress. Unapata kazini ako na stress, akiangalia payslip ako na stress, akifika kwa nyumba mtoto anataka chakula, akiangalia mfuko hana pesa, lakini akijiangalia anaona anafanya kazi. So unapata mtu ameanza kukua na mawazo ingine inamlead into suicidal. Anaanza kukua na suicidal thoughts. Yes, kuna wale wakiingia unapata wametoka familia ambazo asijiwezi. Inabidi wachukue loan ili wasomeshe watoto wao, pengine wajengee wazazi wao, ama pengine wajijengee. Ama kuna wale baadhi yao wanachukua loans, wanaenda kujibamba ama kujifurahisha na wanawake, anakuja kuamka kama zimeisha. So at the end of the day, unapata huyu askari pesa ambazo anapokea kama mshahara ni pesa kidogo sana, mingi zinakatwa kwa loans. So unapata mtu ameweza kudevelop kukuwa na stress, anakuwa na depression, vitu kama hizo sasa zinamchanganya kabisa. Alafu sasa upate uko na hizo stress, bibi anakusumbua ama bwana anakusumbua, because nowadays marriage kuko na mambo mingi sana. Hata nyinyi watazamaji, you can bear witness with me kwamba mambo na marriages sahi ziko na shida mingi sana. Everyone is complaining. And that's why many people have been saying, if it's not working, just walk away. Although walking away pia, kama you truly love that person, kuna ile tunajipanga moyo kwamba maybe it might change. But unapata wewe ukiendelea kusema it might change, unapata vitu zimekuwa hapo hapo, hakuna kuchange. Unashtukia siku moja ukiamka, mnaongeleshana kitu kidogo hivi tu, unashtukia mtu amekuua. Just because you give that person so many chances kwamba hoping ata change, but unashtukia mambo zimekuwa hivyo venye zimekuwa. So this KDF officer sijajua jina yake, but anatoka Kisii. Nimeona wengi wakisema there is a friend of mine ameniambia, amecomment akasema huyo mwanamke ambaye ameuliwa ni kazini yake, anaitwa Sheila. Nimeona wanasema Madam Sheila. That means the wife ni madam. But kufikia kesho tutawaletea habari kamili, maybe tujue these people walikuwa na differences, wamekuwa wakipigana ama imekuwaje, because some things unashindwa. Imagine wewe as a parent unapokea sanduku ama jeneza kama tatu nne, unazika in one compound. This thing, guys, death. Pengine kwa mtu ambaye hajawahi experience ama hajawahi zika, hawezi akaelewa how painful it is losing a loved one. Inakuanga very painful thing. Very painful thing. Guys, I just want to read something here ambapo kuna huyu askari anaitwa Sami Ondimu amepost, and then we will read some comments tusikie watu wako na yapi ya kusema. Ameandika hivi: Dear colleagues, life is so precious, it's heartbreaking to hear of such a tragic incident. An innocent child and a wife losing their lives in such a manner. We all face struggles And yes, depression is real and heavy, but taking others with you in your pain is never the answer. There are always better ways to handle personal battles, ways that don't leave behind such irreversible damages. If anyone feels overwhelmed, please seek help. Talk to someone. You are not alone, and neither should your loved ones pay the price of your pain. My heart is pleading for the innocent lives lost. Let us support one another and speak out before it's too late. Life is precious. It breaks my heart to hear of the GSU, sorry, I'd said KDF, it's a GSU officer, guys, sorry, who took his own life after ending the lives of his wife and child. They were innocent. Whatever you are going through, please seek help. Pain doesn't have to lead to more pain. If you must go, go alone, but don't take others with you. Depression is real, but so is healing. Let's talk, let's care, let's act before it's too late. Just want to read some comment. But to be honest, it's not their wish. Maybe they try to seek advice from someone but get judged in the end. Boss, not everyone has a kind heart as you do. Kuna mahali hapa, yes, Sami amesema kwamba ukiona umelemewa kabisa, umefika mwisho, just speak. I just want to support huyu ambaye amesema sometimes maybe wali seek advice wakaongea na mtu. Umewahi realize unaweza kuwa uko na kashida fulani, ushare with someone. Wewe unaona like let me share with this person, atanisaidia, hoping atakusaidia, alafu unashtukia hayo maneno yametoka huko nje, unaanza kuongelelewa, unasikia mambo mengine mpaka unaanza kukuwa na ile aibu, utatembeaje watu washajua maneno zako. So at some point people try to share with others, but at the end of the day, the same same people when you trusted are the same same people who will share to others, alafu watu wakianza kukucheka, unaona like, oh my God, do I deserve to live? So at some point kuna wale watu ambao unafikia kwamba you have shared something, but at the end of the day unapata kwamba huyu mtu ambaye ulikuwa umemwambia ashakutangaza mpaka unaona like you don't have anything sasa yenye inaweza akakufurahisha kuishi dunia. Fear of being mocked. Single mothers has made our daughters, mothers, aunties, cousins in marriage resting in grave painful. Fear of allowing our daughters to get married to these uniform guys is alarming. Samuel Ndimungare, I've lost my dad who had cancer stage 4 on Wednesday. We are not that rich financially. This one anaulizia. I'm depressed. No cure for depression unless God interferes. This is someone kwa comment section anaitwa Gesara anasema ako depressed. So sad. There are people who provoke others beyond imagination, but when you find yourself in such a situation, just walk away. Be thought a coward or a stupid to avert a disaster. A disaster. Hii dunia pia pana sana, it can accommodate us all. I'm from Lamu, let me tell you, unbelievable Sami. Depression is real. True, but sometimes hakuna mtu wa kukusikiza. I hate depression. I know what it means to be depressed. True, but I've never known why men can't take it. They neither speak up, wish they learn to stop acting heroes. By the men, they don't speak. If you see a man sharing or speaking, hapo amefika mwisho. They don't like sharing. Kugongewa ndio shida kubwa sana boss. So this one ni kama anataka kusema kwamba aligongewa, but definitely mtu kiaga mambo ni mingi ambayo wananchi watasema. Very sad, but it can be a good way of making some solutions because no one will help or understand you. So sad indeed. So guys, to be honest, mahali tumefikia, wale watu ambao wanauana, it's alarming. We need to pray, guys. We need to pray. Anyway guys, I just wanted to update you na kile mimi ningependa kusema, if you know a friend who is depressed, a friend who has stress, amekuja kushare na wewe, Don't go outside there kumtangaza like, oh, alikuja akanifanyia hivi, alikuja akaniambia hivi, anapitia shida na bwana yake, anapitia shida na bibi yake, girlfriend, nini nini. Unajua sometimes we share and then unashtukia hizi mambo ziko huku nje. Next siwezi nikashare. I can attest guys, kuna siku nilikuwa napitia zenye nilikuwa napitia, I shared with someone. At the end of the day nilipata hiyo kitu nilikuwa nimeshare na mtu aliambiana. Do you think next time maybe nikiwa na stress I will share the same? No. Utaogopa because unaogopa like maybe I'm going to share na mwingine aende kuambiwa ama niishtukie huko. So it's high time we should learn. Mtu akikwambia kitu, if hauna any help, wacha kuenda kumtangaza. Na kama mtu amekuja kwako anataka usaidizi ama anataka msaada, msaidie mahali utaweza, so that ikiwa too late usije kutuambia kwa mtandao, oh, alikuwa anasema alikuwa. And our Kenyan people like hivyo vitu kama hizo, oh, alisema, oh, ilikuwa. Hapana, we don't want to hear such things. We want mtu akikwambia ako na shida, you sort it. Kama uko na uwezo, just solve, make sure huyo mtu ako sawa. Anyway, to Team CyprineTV, all I can say, may Almighty God bless you. Wale ambao mko na stress, wale ambao mmepoteza wapendwa wenu, Mungu awape nguvu, especially this cold time. Wale ambao wako wagonjwa, Mungu awapone, awatumie malaika, msikie vizuri, because I know there are so many people wenye ni wagonjwa mahospitali. Wale mna travel, God to protect you, because right now hata barabara tuko na so many accidents mpaka unajiuliza kwani ni siku ya mwisho imefika ama what's really happening. So guys, all I can say, thank you so much for supporting this channel. May Almighty God bless you. I love you all. See you in our next video. Bye bye.